Rais, ushindi uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais MC. Hii Yanga tamu na kunenepa lazima. I know you are very enjoying to listen my poem. So for now I'll finish all my virtues you time. Goodbye, I'm going, shall see you next time. Clap your hands for me for this good performance. So give me congrats to be a stronger point. Hello guys, goodbye, I'm ending up. My name is Informer, you can find me in YouTube. Thank you for listening me for now I finish up. Kwa Mkapa shangwe twende. Kwa Mkapa shangwe twende. Asanteni wananchi. Auchoma soko na kaiweka kifuani. Shwaboi hana papara kaitupa kwa Kistefa. Wa kwanza kapigwa chenga, wa pili kalamba tobo. Kama kona lenga lenga wanauona mtego. Mkapa shangwe twende. Kwa Mkapa shangwe twende. Kwa hili pila la Yanga jamani, kweli ni noma, hakuna wa kutufunga, labda ije mahakama. Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pira la Yanga ni tamu, pasi halua halua. Naipenda Yanga Africans, hainipagi stress. Ushindi uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais MC. Hii Yanga tamu na kunenepa lazima. I know you are very enjoying to listen my poem. So for now I'll finish all my virtues you time. Goodbye, I'm going, shall see you next time. Clap your hands for me for this good performance. So give me congrats to be a stronger point. Hello guys, goodbye, I'm ending up. My name is Informer, you can find me in YouTube. Thank you for listening me for now I finish up. Kwa Mkapa shangwe twende. Kwa Mkapa shangwe twende. Asanteni wananchi.
Ngoja kwanza DJ. Eh bwana, inakuwaje? Huyo Djigui Diarra si ndo mdaka mishale? Bado sijasikia, bado sijasikia wananchi. Oya, Djigui Diarra si ndo mdaka mishale? Ndo anayefanya wapinzani washangilie sare. Asa leo huku tunapaacha kidogo, mimi nataka tuhesabu, au sio? Tunahesabu 1 hadi 10, au sio wananchi? Wananchi! Leo nataka tuhesabu 1 mpaka 10, nataka tuhesabu 1 mpaka 10. Leo nataka tuhesabu 1 mpaka 10, nataka tuhesabu. Leo nataka tuhesabu 1 mpaka 10, nataka tuhesabu. Sikia moja, nalisema wazi bila uoga, makipa wengi mdaka mishale ndo namba 1. Sikia, sikia, sikia. Moja, nalisema wazi bila uoga, makipa wengi mdaka mishale ndo namba 1. Mbili, twende wote ngapi? Yeah. Kulia tuna mbavu ya asili, piga.
Shomari kashawasili. Tatu, jamani wananchi, tuna watu mkanyage Lomalisa kulaze na viatu. Nne, oya si tuna beki la kiume wevizia tu Dickson Job wa kufume. Tano, tuna kapteni wa mfano Bakari Nondo ndo anaendeleza mapambano. Sita, MVP Yannick Mista, ukisikia Bangala Kiteto anatikisika. Saba, huyo Morrison kakishada soma beki vibaka wameshindwa kumkaba. Nane, Sausi Fosi tufanane, tuna Aucho Dr. Anjo tupambane. Tisa, Mayele Mayele Mayele, tukishafunga tunatetema kwa sifa. 10, Mbukinaga Zizi kifundi akishika mpira wanakuja kikundi. Wananchi nani tafuteni wa kwenu, tunakusonga mbele. Yanga hatuchezi mayelo, yani tunagonga tu kama mayele. Mayele mayele mayele, wakune kwa maana wana mapele. Tumeleta roboti ajabu, wenzetu wameleta mwana sesele. Hapa namba Yannick Bangala Petiti. Hapo katikati burudani kamuvi za Mkandala, Feitoto waoneshe unachezaje. Je. Feitoto waoneshe unachezaje. Mipasi mingi mwache mwache. Kama unapiga unafinya fuweke kwa kati makambo hawajaze. Oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale. Ndo anayefanya wapinzani washangilie sare. Bakari Nondo the kapteni ndo mwamnyeto. Eti ya Ucho dokta wa kusoma mchezo. Hivi ya Mbuto anadundika kama bitozi. Azizi Ki Mbukinabe mchizi boti. Kwa humjui Juma Shabani soda ya Bemba. Na Mudasiri toto ya Penji toto ya Pemba. Ebeneza makambo anawajaza. Mayele mayele mayele. Tuondoke DJ, tuondoke.
Hapa kuna ndugu ambao wako nyumbani wanataka pia kuona tukio hili, na kwa upande wa hawa ndugu zetu wa kamera, wakiwakwepa nyie watapata jua. Kwa hiyo ndugu zetu ambao Kyela, Rombo, Masasi hawataweza kutuona, lakini kidogo kidogo na kumove ili muweze kutuona. Au daima mbele kwa Mkapa, kwa Mkapa. Sasa naomba tusikitike kidogo, tusikitike basi kidogo. Tunasikitika kwa sababu timu moja Tanzania ndiyo timu ambayo ina rekodi kubwa ya dunia ambayo sisi hatuna. Ndio maana tunasikitika. Unajua ni rekodi gani hiyo? Wewe uliwahi kusikia wapi timu inamchukua mchezaji ambaye si wa kwake inampeleka kwenye mkutano wa kampeni kwenda kufanya kampeni ya uchaguzi? Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Lakini hiyo timu inakwambia imefanya mabadiliko ya kweli. Bila shaka hapa. Lakini rekodi nyingine kwa Mkapa, rekodi nyingine kwa mara ya kwanza watu hawana aibu wanakwenda kwenye uwanja wa watu, wanachoma moto kwenye uwanja wa watu. Hicho kitendo hata kwenye uwanja wao hawajawahi kujaribu. Kuna watu walienda Afrika Kusini kwenda kucheza mpira wakadhalilisha taifa kwa kuwasha moto uwanjani. Tusikitike kwa hilo jambo. Ndugu zangu, baada ya hayo niwashukuru sana kwa kujitokeza mahali hapa. Najua mnachomwa jua, mmeacha shughuli zenu za msingi, lakini yote haya ni kwa sababu mnaipenda klabu ya Yanga. Tujipongeze kwa hilo.
Lakini yote kwa yote, ni wangapi hapa tayari wana kadi za wanachama? Kama una kadi ya wanachama, nyosha mkono wako juu. Wale ambao hatuna, tuwapongeze wale ambao wanazo, na wale ambao tunazo vile vile tuweze kujipongeza. Kubwa ambalo nimewaletea leo, tukiachana na swala la ticket kwenda uwanjani, mimi najua wananchi wanatambua umuhimu wa kwenda uwanjani kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu yao. Keni mchezo wa mwisho Bamako wale, unajua nimekuja kugundua Yanga ni timu kubwa sana Afrika, kwa sababu ndio timu pekee ambayo ilikwenda kucheza away ikapata sare, watu wakashangilia. Jiulize kwa nini walishangilia? Kwa sababu pengine tulitegemea wao wasikitike kwamba tumepata alama ugenini, lakini walijua kwamba tuna uwezo wa kushinda away. Lakini tusikate tamaa ndugu zangu, kwa sababu
Hamna umeme.
Guru akimnyea mwanadamu tunasema hajamlenga, ndio jamani? Hiyo ni bahati mbaya. Kilichotokea
Ngoja nipate mafanya mawasiliano ofisini.
Kilichotokea Bamako ni nini? Sasa siku ya mechi kwa wingi wetu huu tukienda tukiujaza uwanja wa Mkapa, hiyo bahati mbaya haitakuwepo. Kwa hiyo nawaombeni sana.
Ana complain kwamba wewe umeonyesha kule baada ya kuonyesha matokeo umeganda tu, akaniambia mbona sikwambii, nikamwambia nimeshamwambia bwana.
Daima mbele. Ndugu zangu wana Yanga, wana familia kubwa ya Yanga Afrika, nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo kuungana na nyie kwa ajili ya uzinduzi wa hamasa yetu kuelekea siku ya tarehe 8. Naamini kabisa sisi sote tunaamini kwamba siku ya tarehe 8 tunakwenda kuwa na full shangwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Safari hii ambayo tunaenda nao vizuri. Jamani, mbona kuna makelele huku?
Wanataka Lamborghini, watu wakupela, taagiza. Wanasemaje?
Kwa Mkapa naona kuna wenzetu wameanza shangwe hapa kidogo.
Mwambie milioni 600.
Jamani, shangwe zimewazidi hao. Sio mbaya, tuwasamehe kidogo. Ujumbe wangu kwa ndugu zangu,
Nimetaka hivyo kwa sababu ya nanili tu hiyo reaction ya watu watareact, watapata kujua ni nani.
wachezaji wametuahidi kwamba siku ya tarehe 8 hawatatuangusha.
Kwa hiyo maana the more tunavyokuangalia kwenye ina kuengage. Oh, akikwambia wewe mwambie hivyo. Niko Buguruni hapa.
Tumejitokeza kwa ajili ya kusikiliza ujumbe kutoka viongozi wa juu. Tukitulia, tutatumia muda mchache, tutapata ujumbe na wote tutakuwa tumeelewana. Lakini shangwe zikizidi, tukakosa utulivu, zoezi litakuwa refu na labda kwa bahati mbaya tutapata madhara au madhila ya kupigwa na jua sana. Kwa hiyo tuvumiliane kidogo, tuambiane mawili matatu kwa kufanikiwa. Kwa Mkapa nina maneno machache tu ya kuambia. Jambo la kwanza ni kwamba sisi sote tuhakikishe kila mwana Yanga, kila mwenye kuipenda Yanga ahakikishe kabla ya tarehe 8 ameshapata tiketi yake ya kwenda uwanjani. Na kulifanikisha hilo, tunaye mkata tiketi hapa, tumekuja naye. Huna haja ya kusubiri mpaka tarehe 8. Ukiwa na 3,000 yako, kima cha chini kabisa, unajipatia tiketi hapa. Unakuwa na uhakika kwamba siku ya tarehe 8 utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kuleta full shangwe. Kwa Mkapa, kwa Mkapa. Jambo la pili, ndugu zangu, niwakumbushe kwamba Tuna kazi mbili tu sisi kama mashabiki, tuna kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuujaza uwanja, na kwa jinsi ninavyoona hapa mnanihakikishia kwamba uwanja utajaa, au sio? Uwanja utajaa au hautajaa? Uwanja utajaa hautajaa? Kwanza hiyo tumeimaliza, si ndio? Kazi ya pili tukishajaa uwanjani, kazi yetu kuwapa hamasa washabiki wachezaji wetu ili wao waweze kutimiza ile ahadi ambayo wamefanyaje, wametuahidi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu kwamba tuanze kukata tiketi mapema, kwa sababu moja ya katika changamoto tunazozipata wakati mwingine watu wanafika mapema uwanjani, lakini wanachelewa kufika uwanjani kwa sababu wananunua tiketi so kabla ya kununua tiketi. Niwaombe, unapokuwa umefua jezi uwanjani, hakikisha kwamba na tiketi yako tayari unayo. Jamani, eti viingilio si mnavifahamu? Kiingilio cha chini kabisa shilingi 3,000 ambayo tunaambiwa ni hela ya soda, shilingi 10,000 PC, VIPB 15,000 na VIPA 20,000. Na yule atakaye VIPA kwa shilingi 20,000 atapata fursa ya kuingia na gari yake ndani ya uwanja, kutakuwa na ulinzi wa kutosha kabisa. Kwa hiyo wewe baba, mama ambaye una usafiri wako, hakikisha unanunua kadi yako, tiketi yako ya VIPA kwa shilingi 20,000, utakuwa umeshapata nafasi ya kuingiza gari yako uwanjani na kuipaki sehemu yenye usalama kabisa. Wala hakutakuwa na haja ya kutafuta janja janja, sijui naomba nipatie gate pass. Tiketi yako tu ya VIPA ishakupa gate pass ya kufanyaje, ya kuingia. Na haya yote yanafanywa kwa mapenzi makubwa sana ya viongozi wenu wa juu. Wameweka viingilio ambavyo kila mwana Yanga anaviweza. Mwana Yanga anaweza kumudu 3,000 na kwenda kuangalia burudani nzuri kabisa. Wachezaji wametuahidi kwamba wao wanatoka jasho na damu siku hiyo kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3. Na hayo sio maneno yangu, kama ambavyo atakuja kuwathibitishia hapa msemaji wetu, ni maneno ya wachezaji ambao tutawataka wao wenyewe wayaahidi mbele yenu siku ya leo hapa. Kwa hiyo mtawasikia kwa maneno yao wenyewe wakiahidi kwamba siku ya Jumapili wanakwenda kufanya kitu gani. Sisi kama mashabiki tunatakiwa tutimize wajibu wetu, na wajibu wetu ni kujitokeza kwa wingi siku ya Jumatano wiki ijayo na kwenda kushangilia kadri tutakavyoweza. Kwa Mkapa, kwa Mkapa, daima mbele, daima mbele. Kwa machache haya, naomba nichukue fursa hii nimkaribishe msemaji wetu.
Sasa hapa ni kimya. Kwa Mkapa, kwa Mkapa. Hapa wanaume mko wengi hapa, mko wengi kweli, sauti zina ongeze sauti sasa hapa. Hakika mmeiandaa shughuli kwa ukubwa wake, hakika wananchi wameitika, na mwitikio huu ni ishara kwamba wananchi wapo tayari kwa shangwe tarehe 8 Jumatano. Lakini pia niwapongeze mashabiki na wanachama ya mmejitokeza mchana huu hapa ya kuhakikisha uzi wa shangwe la Jumatano nafana. Makofi mengi sana. Kuna changamoto hapa ya microphone, na huyu DJ ni vile tukavaa jezi, ishaanza kuwa na mashaka naye. Ameamua kuvaa jezi yetu, lakini tumemuelewa dhamira yake. Sasa kabla hatujawaambia jambo kubwa ambalo limetuleta hapa, jana usiku na asubuhi, yuko mtu mmoja kwa mapenzi yake tu yeye mwenyewe ameamua kuichafua klabu yetu. Anasema kijana wake kama minne ambaye tumekaa naye alikuwa anateseka, na mateso aliyokuwa anayapata Alikuwa analishwa ugali na nini? Ugali na nini? Sasa leo hapa tutamuonyesha kwamba sisi ugali sio mateso. Tutakula kwa ugali na tutashiba. Hii Yanga ni klabu kubwa sana. Kwa mtu kukaa nyumbani kuita mwandishi kuizungumzia Yanga, ishavuka hizo level. Tushapita hizo level za mtu kukaa nyumbani kuita waandishi kuzungumzia, ishavuka. Na hii Yanga historia yake, Young Africans. Young Africans katika historia DJ, Young Africans katika historia yake haijawahi kuwa na mchezaji. Hii Yanga katika historia yake haijawahi kuwa na shida ya kubembeleza mchezaji. Hili tukisema kwa sauti kabisa hapa. Hii klabu ina zaidi ya miaka 80. Hii klabu wachezaji ndio wana shida ya kuchezea Yanga. Yanga haijawahi kuwa na shida ya kubembeleza wachezaji. Hii tunalisema kwa sauti kabisa hapa tumesimama. Hii timu imetoa mataji 28, imetoa mataji ya Ngao, imetoa mataji ya Kagame, imefanya vizuri michuano ya kimataifa kwa kuthamini wachezaji tofauti tofauti. Wako magwiji mbalimbali wamepita kwenye klabu yetu na wameacha historia kubwa. Hatujawahi kumbembeleza mchezaji na hatawahi kubembelezwa mchezaji Yanga. Wako watu wanaumia, wanateseka, wanahangaika kuhakikisha Yanga inasonga mbele. Wananchi mmekuja hapa mchana wa jua, jua linawachoma, lakini mmesimama kwenye shangwe kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inasonga mbele. Hatuko hapa kwa ajili ya kumbembeleza mtu awe Yanga, na haitakaa itokee. Haijawahi kuwepo, haipo, haitakaa itokee. Young Africans ikabembeleza mchezaji, hilo lieleweke. Kwa Mkapa, kwa Mkapa, jumbe ufike huu. Sasa wananchi, Jumatano panapo majaliwa inshallah, Jumatano tarehe 8 mwezi wa 3 2023 pale Benjamin Mkapa tutakuwa na jambo kubwa kwa ajili ya klabu yetu. Sisi tulishawaambia toka mwanzo, mpira kwetu sio vita. Sisi mpira kwetu ni burudani. Ni nini? Mpira sio vita, ndio maana hatukuwahi kuambia kwa Mkapa nini? Walisema kwa Mkapa nini? Waarabu wakaja hao. Na hii tuliweke sawa. Sisi Young Africans mwaka 2019 rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said alisaini makubaliano ya mashirikiano kati ya Yanga na klabu ya Raja Casablanca. Unakumbuka makubaliano yale ni kubadilishana uzoefu wa uongozi wa timu. Ndugu zetu Raja ambao ndio tulisaini nao makubaliano, Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumapili wananchi tukampa mtu ngapi? Hayo sana makubaliano. Hayo ndio ambayo rais wa klabu yetu aliyasaini na Raja Casablanca, na sisi kama marafiki wakubwa wa Raja Casablanca tunawafuatilia vizuri mpaka kule. Sasa wananchi, Jumatano tuna mechi dhidi ya Real Bamako. Wametokea wachambuzi hapa wasiojua mpira, wachambuzi wasiojua mpira Wametaka kuwaaminisha kwamba Yanga ni timu ambayo inatakiwa ishinde mwaka mzima. Yaani ikipata sare Yanga ni kesi. Tutasakamwa wiki nzima kwenye mitandao. Lakini Monastir anayeongoza kundi letu alienda pale Bamako, yeye alisawazisha goli. Sisi tulitangulia mwishoni, wale wakasawazisha. Ndio football hiyo. Tumeshapata alama 4, tuna mechi 2 za nyumbani, ukijumlisha tukishinda inshallah. Kwa hiyo asitokee mtu akatoa njiani. Tumekubaliana kwa pamoja, Young Africans ni timu kubwa, na Jumatano kwa Mkapa kuna nini? Sasa ili shangwe lisiwe la maneno tu. Hapa tumeongozana na mkataji wa tiketi, na hii ni fursa ya kipekee kwako mshabiki na mwanachama Young Africans. Hapa leo utapata fursa ya kukata tiketi live na ndugu zako huko Mtwara, Kigoma, Morogoro, huko Dodoma watakuona wewe ni mwananchi wa mfano, umekuwa wa kwanza kukata tiketi kwa ajili ya kwenda kupata shangwe Benjamin Mkapa. Tiketi zetu zinapatikana pale pale, unakata sasa hivi live hapa Azam TV tuko nao live, na waandishi wengine wa habari ya vyombo mbalimbali wako hapa. Kata tiketi yako pale kwa ule bwana mwisho, mzunguko ni shilingi 3000. Haya, naona mwananchi anawahi. Bwana, mpeleke live mwananchi. Sogea mwananchi aende live. Mpeleke live mwananchi akate tiketi yake kwa ajili ya kwenda kupata shangwe Benjamin Mkapa. Sasa sisi taratibu wetu ni mmoja. Hatuje hapa tukazungumza peke yetu. Tunakuja kwenye hamasa zetu na wachezaji wanazungumza na sisi. Wao ndio wanaingia uwanjani. Wao si uwanjani. Sisi tuko tayari kujaa hapa na wao watuambie wametua nini siku hiyo. Au hata anza kupiga simu kaka. Lazima wazungumze wachezaji. Nani anataka azungumze hapa? Nani azungumze? Mchezaji gani anataka azungumze? Tayari. Sasa kabla hatujampata wachezaji wetu na Fiston na Mayele akiwepo, niliwaambia, nilitoa tangazo asubuhi kwamba wananchi wote. Sawa, kabla hatujaendelea kwenye line tayari tunakata umeme. Nani huyu? Tunakata umeme kwenye line. Mnamjua nani? We. Tunaye kwenye line mkata umeme, mnamjua nani? Tunaye hapa Mudathiri Yahya Abbas, bingwa wa kazi chafu. Bingwa wa kazi chafu Mudathiri Yahya Abbas ambaye atazungumza na wananchi na wanachama ambao mmejumuika hapa. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambayo kwamba tuwe na utulivu kabisa, tutulie kabisa, tumpe nafasi kidogo mchezaji wetu azungumze, atusalimie na atuambie wametuandalia nini Benjamin Mkapa. Wananchi tutulie, mko tayari kwa muda? Kumsikia muda? Muda, asalamu alaikum.
Vipi hali?
Muda, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bwana wananchi tutulie sasa. Tumemtaka muda, amekuja, tulie tumsikilize. Mudathiri, hapa tunapozungumza na wewe tupo Buguruni Chama. Kuna mashabiki na wanachama wa Young Africans wengi kweli kweli wamekuja hapa na wameniambia wanawatakia kila la heri kwenye mchezo wa Jumatano, lakini wakawa na hamu ya kutaka kuwasikia wachezaji wetu nini mmewaandalia kwenye full shangwe. Karibu sana Muda.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwasalimia na kuwashukuru pia wapenzi wetu wa Yanga Afrika. Pia tunawaomba waje kwa wingi kwenye mechi yetu ya Jumatano.
Kaka, ushamaliza?
Bado.
Endelea.
Na tunawaahidi ushindi, ushindi wa kishindo, waje kwa wingi, waje kutusapoti.
Inshallah. Bana Muda anawaahidi ushindi wa kishindo. Sasa kabla hatujaachana na Muda, kuzungumza na Muda hapa, tumtupe fursa. Kuna wananchi wote hata njoo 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 njoo. Njoo. Wewe Yanga wewe. Wewe Yanga, kadi yako iko wapi? Kadi yako iko wapi?
Salamu sisi
Safi, sisi kusanyika hapa katika eneo chama kwa niaba ya kuhamasisha game yetu kuelekea katika mchezo yani Bamako na Yanga da.
na kuahidi ushindi na kutoa jasho letu mpaka mwisho wetu.
Sawa, na sisi tunawaahidi kama mashabiki wenu kujaza uwanja wa Mkapa.
Nashukuru kila mtu kuja kwa wingi, mnatupa nguvu.
Kuanzia saa 8 uwanja pale utakuwa umeshajaa. Mwenye kuchelewa ujue atakuwa na lake pale Taifa.
Haya, sawa. Haya, asante sana. Unaweza ukapumzika muda, na kama muda wa lunch umefika, chukua ugali wako. Bwana, ugali ushakuja? Lete ugali hapa. Lete ugali na sukari hapa wewe. Lete ugali na sukari hapa wananchi wale. Sisi hatutaki maneno maneno. Kazi yako ni kucheza mpira, cheza mpira. Lete ugali sukari, lete ugali sukari, lete ugali sukari. Lete ugali sukari, lete hapo. Weka juu. Hii ndio Yanga Afrika tamu. Umelika nao? Wewe mashairi wa njoo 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 njoo. Njoo. Hebu tugee shairi la ugali sukari, tugee shairi la ugali sukari hapa, tugee shairi.
Ugali na sukari utamu hadi huko, ndo utaotupa nguvu kweli kweli ya kumfunga Bamako. Tena mtamu kweli kweli, tukutane kwa Mkapa, ugali umeshalika, Bamako achomoki.
Sasa kwenye simu tunaye Predator. Kwenye simu tunaye nani? Tuteteme kwanza kama hujaongea naye. Tuteteme, taratibu unajulikana. Meza kuu tusimame. Tusimame, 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 tusimame. Wananchi mkono mmoja mbele. Hapo ulipo weka mkono mmoja juu. Hapo ulipo. Twende 1 2 3. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Pa. Bonge tena. Nisikie shangwe kubwa sana kwa Fiston Mayele. Shangwe kubwa. Hapa juu. Asante, asante, asante. Kwa Mkapa. Kwa Mkapa. Fiston Mayele.
Aliko
Hiyo ni sauti ya mauaji. Ukisikia tu hiyo unajua mauaji tayari. Bwana Fiston, hapa tupo Buguruni na mbele yangu hapa nimezungukwa na mashabiki na wanachama Young Africans ambao wamejitokeza kwa wingi kuliko hata tulivyofanya mara ya kwanza. Leo historia imeandikwa Buguruni hapa. Tunapozungumza wameshaanza kununua tiketi na tiketi zinanunulika kweli kweli, na lengo lao kubwa ni kuhakikisha wanakuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, na sio tu kuujaza, wanakuja kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na shangwe kubwa kwa Mkapa. Sasa wananchi wanataka kumsikia Predator na waahidi nini wananchi Bamako?
wananchi oye oye! Kwanza nina kubwa kwa sababu mechi ya Mazembe iliwaahidi kwamba mkija uwanjani mtapambania timu yetu na tutapata ushindi mkubwa na mtapata na zawadi ya pekee. Lakini mechi ya Mazembe Shomari ilienda kule Bamako kule Mali kule, mimi mjipe ile deni niliwaahidi wananchi mechi ya Mazembe. Nadhani ile ni mechi ambayo wachezaji wote Kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na mimi kama striker wenu,
Sikii vizuri, uko wapi? Uko nyumbani?
njooni tena uwanjani uwanja wa Mkapa, kwa sababu mkija wengi uwanjani inatupa morali kubwa, inatupa na nguvu timu yetu kupata ushindi. Nadhani tarehe 8 itakuwa siku kubwa kwangu mimi binafsi, kwa sababu itakuwa siku ya happy birthday ya mtoto wangu wa kwanza. Ile zawadi nitampa, lazima nimpe zawadi ya ushindi na zawadi ya kutetea maisha.
Oh, DJ. Mamako amekuja wakati mbaya, sababu wananchi na mtoto wa Mayele anataka kupata zawadi, sio anataka mtetee mtu wake anataka keki. Kwa hiyo mamako amekuja wakati mbaya. Tusome Mayele kama ndio kwenye line, nataka nitoe fursa au mwanachama mmoja ya Young Africans mwenye kadi, kama una kadi yako njoo hapa.
Yes, sir.